Kuna jambo moja mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi naomba niwashukuru viongozi wa bodaboda na vijana wote wa bodaboda kumsindikiza mwenyekiti wa chama katika msafara wake akielekea Dodoma. Na katika alipofika pale Usa River, namshukuru Mheshimiwa Rais kuwasalimia watu wa Usa River, namshukuru pia Mheshimiwa Rais kuteremka kwenye gari kwenda kusalimia wananchi wa Usa River. Amefanya jambo zuri, kabeba mtoto mchanga, nimefarijika sana. Kasalimia na wale wazee walikuwa pale, walikuwa walemavu wawili na wazee watatu. Mama, umetufurahisha sana, tunakushukuru. Huo ndio upendo. Rais mama wa watu, umeteremka jua kali, lakini rais ameteremka. Na vijana wamemsindikiza. Chukua ule urefu. Gari za rais ziko nyuma, bodaboda ziko mbele, zinamsindikiza mama. Hawa ni vijana bodaboda wa Tanzania wazalendo. Kuna nini Tanzania? Mbona wanasiasa wamekimbia nchi? Kaondoka Lissu, kaondoka Lema, kaondoka Wenje. Sasa mama na Lema, rudi nyumbani. Wewe ni Mtanzania, ni mzalendo, rudi nyumbani. Lema anamuuliza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, naomba ruhusa kuja nyumbani. Akasema unaomba ruhusa nyumbani kwenu? Haya ni maneno ya kisiasa ya kizalendo. Rudi nyumbani, wewe ni Mtanzania. Na mama alichokufurahisha, rudi nyumbani uone wazazi, rudi nyumbani uone Watanzania wenzako, rudi nyumbani uheshimu mila za Kitanzania. Na Mheshimiwa Rais kasema nafuta kesi zako zote. Ni ushindi wa kishindo Mheshimiwa Rais amefanya. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Huu ni ushindi wa kishindo kisiasa. Kwa nini? Utanzania ni ndugu, siasa sio uadui. Anawajenga Watanzania kuwa na siasa za staha, za upendo na kujenga mshikamano katika taifa, na ishara nzuri kwa mataifa ya nje. Na kipindi hiki miradi mikubwa inaingia Tanzania na wawekezaji wanaona mifano mizuri. Tanzania ni pahali.